Hali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo Sports? Leo kuna Kokona Nyundo Sports, mimi tena Linyo 169 aka Kaka Presenter, ambaye nakuletea habari ambazo zimeweza kutufikia hivi sasa na zimeweza kushika hatamu kwenye kila engo ya mtandao wa kijamii na sehemu zingine tofauti tofauti za habari. Kubwa ambalo linajiri ama kubwa ambalo limenifanya mpaka leo hii nije hapa ama nikuletee habari hii ni juu ya Nyundo TV ambao wananipa wasaa mkubwa. Unachotaka kufanya ni kuweza kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV kwa kubonyeza alama nyekundu kisha alama kengele ili kuweza kupata habari zetu kwa wasaa husika papo hapo tutakapokuwa tumeweza kuzi-upload. Maana kubwa zaidi ambalo linaweza kutokea mjini Kariakoo na Msimbazi, Msimbazi na Kariakoo ni juu ya usajili ambao unaendelea mpaka hivi sasa, na kumekuwa na mikono mingi ya kwaheri na mikono mingi ya karibu kuelekea kufunguliwa kwa dirisha na kufungwa kwa dirisha hili la usajili la TZ. Kupitia afisa habari wa Simba Sports Club aliwahi kubainisha pamoja na kusema ya kwamba wapo ambao watakaopewa mikono ya kwaheri na wengine kupewa mikono ya karibu, na tumeshuhudia Moses Phiri akiwa mmoja wapo ambaye amekaribishwa na baadhi yao wakipewa mikono ya kwaheri. Hivyo hivyo pia kwa mwenyekiti wa bodi Salim Try Again, naye pia aliweza kusema hayo, wapo ambao wataachwa kwa niaba ya kupisha wengine na wengine watakaribishwa kwa niaba ya kuchukua nafasi za wengine. Wapo ambao watauzwa, wapo ambao wataachwa wakatafute maisha kwenye timu zingine, na hapa ndicho ambacho kinaonekana mpaka hivi sasa. Hii ni baada ya kutoa mkono wa kwaheri kwa Pascal Wawa, Medi wa Kagere the Bull Striker, na hivyo hivyo imeendelea moja kwa moja. Mkono huo wa kwaheri umeweza kumfikia pia Chris Kope Mutshimba Mugalu. Huyu ni raia wa Kongo ambaye aliweza kutokea kwenye timu za Zambia na kuja hapa nchini Tanzania kukiwasha katika timu ya Simba Sports Club, ambapo msimu wake wa kwanza aliweza kuweka kambani bao 15 akiwa nyuma ya John Raphael Bocco mwenye goli 16. Chris Kope Mutshimba Mugalu inadaiwa anakumbwa na majeraha ya hapa na pale ya mara kwa mara, kitu ambacho kimeshindwa kumfanya kutamba zaidi katika msimu huu, na ambapo hakuweza kutia kambani goli la aina yoyote hata lile la offside. Kupitia hayo, Simba wenyewe wameona ya kwamba Chris Kope Mutshimba Mugalu sio mtu ambaye atakayeweza kuwavusha tena katika safari yao, hivyo wamepanga kuachana naye na kumpa mkono wa kwaheri. Sio tu pekee Chris Kope Mutshimba Mugalu, bali hata yule kijana machachari ambaye aliyewahi kuwa Kagera Sugar, Yanga, Ndanda pamoja na timu zingine kadha wa kadha, ambaye aliwasha moto kiasi cha kwamba kutishia amani majiant tofauti tofauti, ila badala yake baadaye akaangukia Msimbazi. Hapa namzungumzia kijana kutokea Ikwiriri kwa Mzee Mpili, huyu ni Yusuf Mhilu. Yusuf Mhilu ambaye misimu miwili nyuma alitamba na Kagera Sugar na back to back kuwa mfungaji bora wa Kagera Sugar, na aliweza kuwa na magoli, aliweza kutoa ushindani mzuri kwenye rada za ufungaji bora akiwa nyuma ya John Raphael Bocco, Meddie Kagere pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugalu akiwa na mabao 13. Pia msimu wa nyuma yake aliweza pia kuwa nyuma ya mfungaji bora akiwa na magoli 14. Hivyo basi Simba waliona jicho zuri kumchukua Yusuf Mhilu na baadaye kuweka kikosini, lakini inaonekana kinda huyo ameshindwa kutamba na timu hiyo, na baadaye wameona ni heri akatafute changamoto nyingine mahali pengine. Huku pia za chini na za ndani kabisa inasemekana Singida Big Stars imewasilisha ombi la kumhitaji beki kisiki, beki wa nguvu wa Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Kennedy Juma ambaye anasifika vizuri kwenye ukabaji wa man to man. Pia ni beki mwenye nguvu, mwenye umbo kubwa aliyeenda hewani. Hivyo Singida baada ya kupanda, Singida Big Stars baada ya kupanda daraja na kutua ligi kuu, hivyo basi wamekuwa wakiimarisha kikosi chao ili kuweza kuleta upinzani na ushindani katika ligi kuu ya NBC Premier League. Wengi wamekuwa wakihusishwa na mikono ya kwaheri Pia wapo ambao watakao kuwa ingizo jipya wanaoingia kuchukua nafasi za ambao watakaopewa mkono wa kwaheri, kama mfano aliyopewa mkono wa kwaheri Lalbwaria akizibiwa nafasi yake na Moses Phiri, na wengine ndivyo hivyo hivyo akina Klope Kushimba Mugalu, Medi wa Kagere pamoja na Yusuf Muhiru, Abdul Swamad na wengine kadha wa kadha. Na pia nitakupa maingizo mapya ambayo yanaingia kwa ajili ya kupewa mkono wa karibu kwenye timu ya ndani ya Simba. Unachoweza kutakiwa ni kuweza kusubscribe channel yetu, kwa maana kwamba baadaye hapo tunaachia rasmi hapo ambako Simba watakuwa wanatambulisha wachezaji na sisi tutakupa za ndani kabla hata ya wao kufanya hivyo, na utakuja kushuhudia na kutoa mkono wa shukrani ama utakuja kunishukuru baada ya hapo. Nikutakia kila la heri kwenye ufuatiliaji pamoja na usikilizaji wa vipindi vifuatavyo. Shukrani.